Ni sheria gani zilikuwa zinaleta uadui? Ni hizi ambazo ziliandikwa katika mlima Sinai na kidole cha Mungu, ama ni ceremonial laws? Ili tuweze kukuamini wewe kama kweli wewe Mwamkemwa ni mkweli. Mwamkemwa anataka amwabudu Mungu wa Israeli, lakini aachane na agano lake. Mwamkemwa anataka amwimbie Mungu wa Israeli, lakini aachane na Sabato ambayo ndio agano la Mungu. Hiyo haiwezekani. Wakati ambapo tunafaa tuwe macho, tuwe watu makini, watu ambao wanafuatilia, tufuatilie into details, tuweze kuelewa kiini cha imani yetu na mahali ambapo tunakusanyika. Leo najibu hoja hiyo ya mtumishi Mwamkemwa, maana ameongea mambo mengi ya uongo na sio yeye peke yake. Tanzania kuna watu wengi ambao wanakashifu Sabato na sio yeye peke yake.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Kwa hiyo habari ya Sabato, habari ya mambo ya miandamo ya mwezi, yote yaliishia Ijumaa, siku Yesu anasulubiwa.
Tunamshukuru Mungu sana maana amekuwa pamoja nasi, ametuwezesha, tumekuwa sehemu mbalimbali katika kuhubiri ujumbe na hatimaye ameturudisha salama nyumbani, na leo ikiwa ni siku nyingine, nina furaha sana kupatana nanyi, ila nikiwa hapa kuna jambo ambalo ningependa tuweze kuliangalia kwa upana tena kwa undani zaidi. Kuna video ambayo mchungaji mmoja wa Jumapili anayeitwa Daniel Mwamkemwa ameweza kutoa na nikaweza kuifuatilia. Watu wengi wakaniambia, waliweza kunitumia katika WhatsApp, wananiambia mbona huyu anasema hivi, na kuna mambo mengi ambayo ameyaongea kwenye hiyo video, na mimi nikasema basi nitaweza kuijibu kwa njia ya video ili iweze kumfikia na pia wafikie wale ambao walikuwa wameshawishika kumwamini. Maana tunaishi nyakati ambazo uongo umekuwa mwingi, yani uongo wa imani. Tunaishi nyakati za mwisho. Tunaposoma kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 3. Kuna kitu wapendwa ambacho ningependa tuweze kuangalia kidogo kwenye kitabu hicho, na watu wengi bado hawajajua Yesu alimaanisha nini aliposema jambo hilo. Katika Mathayo 24 mstari wake ni wa 3, tunaona Yesu anawaambia wanafunzi dalili za kuja kwake, na anasema pia Yerusalemu itakuwa katika under attack, yani itakuwa destroyed, itaharibiwa. Wanafunzi wakashangaa, ala, ni mambo gani huyu anatuambia? Ilibidi wamfuate. Sasa ukisoma verse 3 nasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Kwa hivyo verse 3 wanakuja wanamwambia mambo yanayohusiana na destruction of Jerusalem, mambo yanayohusiana na dalili za kuja kwako, tuambie ni nini? Lakini Yesu anajibu anasema, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Kwa hivyo Yesu alipoulizwa, angalia jibu yenye alitoa, angalia. Alisema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Hiyo ndio kitu ya kwanza ambayo Yesu anatufundisha hata sisi wanafunzi wake wa kipindi cha leo. Maana maneno ya Yesu haikukuwa izungumziwe tu mitume na wanafunzi wake ishie hapo, inaendelea mpaka the close of the probation kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo wote ambao Kristo alizungumza nao kipindi kile, sawa sawa ni kuzungumza na sisi tunaokaa kipindi hiki, wanafunzi wa Yesu Kristo bado wanaendelea na wanaendelea na hizo jumbe mpaka wakati wa mwisho, wakati ambapo Kristo mwenyewe atakaposhuka mawinguni. Kwa hivyo Yesu anasema uongo itakuwa mwingi. Anasema angalieni mtu asiwadanganye. Ina maana Yesu katika mazungumzo yake, katika kuwaonya wanafunzi wake kabla hajakuja, maana walikuwa wanauliza ishara na dalili za kuja kwako. Yesu akawapea ishara moja, akawaambia Yerusalemu itaharibiwa. Lakini kabla awaambie hayo, anasema msidanganyike, maana watatokea wadanganyifu wengi.
Inamaanisha wadanganyifu wa imani watakuwa wengi, wadanganyifu ambao watabadilisha kweli za Mungu, kweli za Yesu Kristo ambazo alikuwa amewaambia wanafunzi zitakuwa nyingi. Kila mtu atakuja na mambo yake, lakini itakuwa ya uongo kuhusiana na kurudi kwa Yesu, kuhusiana na matukio ya siku za mwisho. Madanganyo yatakuwa mengi. Na ni kweli, naye Paulo anasema hivyo tunaposoma kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza, anasema hivi. Kabla tuingie kwa hiyo video ya mtumishi Mwamkemwa, ni mtumishi ambaye anahitajika angaliwe na achunguzwe kwa makini sana, maana ako na era nyingi. Kama kuna mtu ako na era nyingi ni mtumishi Mwamkemwa. Angalia kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza, inasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Wengine watajitenga na imani. Nini kitasababisha wajitenga na imani? Maana madanganyo yatakuwa mengi. Watu wengi watashawishika kwa madanganyo ya manabii, kwa madanganyo ya watumishi wanaodai kuwa wametumwa na Mungu. Hatimaye mwishowe wajitenge na imani. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba nyakati za mwisho Roho anena waziwazi ya kwamba watu watajitenga na imani. Angalia nini kinasababisha wao ama nini kilipelekea wao kujitenga na imani. Paulo anaendelea anasema watakuwa wakisikiliza roho zidanganyazo. Hiyo ni jambo la kwanza, mpenzi msikilizaji. Hakikisha mahali ambapo uko, mahali ambapo wanakusanyika, kama roho inayoongoza congregation hiyo, roho inayoongoza kanisa hilo, kama ni roho inayosema kweli ama ni roho inayodanganya, inayozungumza maongo, uongo. Angalia, maana roho ya kudanganya itakuwa kipindi chetu. Si wapi, si kwa serikali, si kwa mashule, si kwa makanisa. Shetani atatuma roho zake ili wa confuse watu waweze. Nia yao ni kutenga watu na imani ya kweli. Alafu inasema watakuwa wakisikiliza mafundisho ya mashetani. Paulo naye anasema ni kweli, nyakati za mwisho uongo itakuwa mwingi, watu watajitenga na imani, watakuwa wanasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Swali, je, shetani atakuja tu aseme mimi ni shetani na hii ndio mafundisho yangu? Shetani si mjinga bwana. Shetani hawezi kuja hivyo. Wakati maandiko yanasema ya kwamba watu watakuwa wanasikiliza roho zidanganyazo, ni ndugu yako ambayo unamwamini atakuwa anatumiwa na shetani. Roho ambayo itakuwa inamuongoza ni ya shetani. Mafundisho ya mashetani si ya kwamba ni shetani atakuja life life aseme hii ndio mafundisho yangu. Hapana, ni watumishi, manabii, mitume ambao watafanya hiyo kazi na watakuwa wamepewa contract na shetani, na wengineo labda wanafanya kwa kuwa walifundishwa na waanzilishi wao, na waanzilishi wao pia nao walifundishwa na waanzilishi ambao walikuwa wanaongozwa na shetani. Kwa hivyo wanaweza kuwa wanafikiria kwamba wanafundisha ukweli, kumbe sio ukweli. Ndio naona ni vizuri kujua roots, kujua kiini cha kuanzishwa ama kiini cha mafundisho unayoamini. Lazima ujue the origin, foundation, ujue kanisa hili ilianzia wapi, kanisa hii ya Lutheran, kanisa hii ya Full Gospel ilianzia wapi, nani waanzilishi wake, ili usijipate katika era, ili usijipate katika kuamini roho zidanganyazo, katika mafundisho ya mashetani. Lazima watu wakuwe macho, lazima watu waweze kuangalia background yao, background ya the founder wa makanisa yao. Hiyo itakuwa ni jambo moja la kuokoa waumini ambao wanamngojea Kristo. Lakini bure tu mtakuwa mmesema tumeokoka, Yesu ni Bwana, mtakuwa mnafundisha mafundisho ya mashetani, mtakuwa mnaamini roho zidanganyazo, na huku mnajidanganya ati Yesu ni Bwana tunamngojea. Mwishowe Kristo atawaruka nyakati za mwisho. Kwa hivyo ni wakati ambapo tunafaa tuwe macho, tuwe watu makini, watu ambao wanafuatilia, tufuatilie into details, tuweze kuelewa kiini cha imani yetu na mahali ambapo tunakusanyika. Maana nyakati za mwisho ni nyakati za hatari, nyakati za hatari kwa imani, nyakati za hatari kwa serikali na pia katika ulimwengu mzima yote. Na hakuna mtu anaweza sema saa hii sehemu fulani ndio mzuri. Hapana, sehemu zote ni mbaya saa hii.
Kwa hivyo hili ujue ni wapi pa kukimbilia, lazima ukuwe mtu wa kufuatilia, mtu msomaji, mtu ambaye ataelewa kiini cha imani yake, na Yesu anataka watu kama hao. Basi hii ilikuwa tu ni introduction ambayo najaribu kuwafundisha tu wale ambao wamekuwa wakiniuliza, maana tangu Mwamkemwa atoe ile video watu wengi wamenitumia kwenye message yangu ya WhatsApp, wanasema simumjibu huyu jamaa, mbona anafundisha hivi? Na mimi nikasema nikipata nafasi nitajibu. Basi nafikiri ombi lenu limejibiwa. Leo najibu hoja hiyo ya mtumishi Mwamkemwa, maana ameongea mambo mengi ya uongo, na sio yeye peke yake. Tanzania kuna watu wengi ambao wanakashifu Sabato na sio yeye peke yake. Na wako pia Tanzania kuna watu wengi ambao wana mix uongo na ukweli. Tutakuja tufunue. Sasa tutaanza na mtumishi Mwamkemwa kuhusiana na Sabato, na Mungu awabariki sana. Hebu tumsikilize.
Sasa ni kwa sababu gani wana wa Israeli walipelekwa utumwani miaka 70 kule Babeli? Ni sababu yake hawakuishika Sabato. Kulikuwa na sabato za kufanya ibada na kulikuwa na sabato za kuipumzisha ardhi mwaka wa 7. Wao hizo sabato zote walikuwa wanazivunja, ndio maana wakapelekwa utumwani Babeli kama adhabu. Tunayasoma hayo katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 36 mstari wa 20 mpaka wa 21, unasema, na wale waliokoka na upanga akawachukua mpaka Babeli, wakamtumikia yeye na wanawe hata kulipoingia miliki ya Uajemi, ili kulitimiza neno la Bwana kwa kinywa cha Yeremia, hata nchi itakapofurahia sabato zake, kwa maana siku zote ilipokaa ukiwa ilishika sabato kutimiza miaka 70. Kumbe wana wa Israeli walipochukuliwa utumwa kutoka Yerusalemu na kupelekwa Babeli, ilikuwa ni ili kuiacha nchi ikiwa ukiwa, lakini ule ukiwa kwa maana iweze kupumzika sabato. Wana wa Israeli walivunja hizo. Kwa hiyo Mungu aliwalazimisha kuwapeleka utumwani ili nchi ipumzike kwa kupewa sabato. Neno sabato au sabaoth kwa Kiebrania Shabath, maana yake pumziko. Kwa hiyo wana wa Israeli hawakutii hayo, wakizivunja sabato wakapelekwa utumwani Babeli, lakini baadaye baada ya miaka 70 wakarudishwa.
Correct, hilo amesema vizuri ya kwamba wana wa Israeli walichukuliwa mateka kwa sababu waliinajisi Sabato, na ni kweli hiyo imepita. Sasa mbona wewe haufundishi watu washike Sabato? Ama unataka tena wapeleke utumwani? Unataka watu wakuwe katika utumwa wa kiroho, yeah? Maana Agano la Kale ilikuwa ni mambo halisia, lakini katika Agano Jipya mambo yanahifadhiwa kiroho. Kwa hivyo kama Sabato itahitajika iendelee kipindi chetu, inamaanisha sheria zinaandikwa kiroho, zinaandikwa katika roho zetu, katika nia. Sheria za Mungu zinaendelea kuhifadhiwa na zinaendelea kutekelezwa na watoto wake, lakini katika nia. Lakini wale waliandikiwa katika mbao, wao wanaziona katika mbao na wakavunja, na walipovunja ilisababishwa wapelekwe matekani, maana Mungu alikuwa amesema hivi. Kumbe unajua, na mbona ufundishi watu? Na Mungu alikuwa amesema hivi. Angalia, ni kweli vile wamesema, kilichosababisha wapelekwe utumani ni kwa sababu walivunja Sabato. Angalia Kutoka 19 mstari wake ni wa 5. Maana Mungu alipowatoa katika nchi ya Israeli alisema hivi kwenye kitabu cha Kutoka Exodus 19 verse 5, anasema, sasa basi ikiwa nyinyi mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Mungu akawaambia wana wa Israeli baada ya kuwatoa katika nchi ya Misri, akawaambia basi sasa kuanzia leo mnafaa mnisikilize mimi, ikiwa kama mtatii sauti yangu. Sauti yake ilisikika wapi? Katika mlima Sinai. Sauti yake kasikika ikitoa amri 10, na Musa akapewa mbao mbili, na Mungu mwenyewe ndiye aliandika sauti ya Mungu. Anawaambia wasikilize sauti ya Mungu, ikasikika Mount Sinai ikiandika amri 10. Mungu mwenyewe akamwambia Musa, njoo huku. Kisha akamwambia Musa, enda ambia wana wa Israeli washike. Kisha anawaambia kama watatii kweli kweli kama vile nilivyoagiza na kuwapatia, basi watakuwa watu wa kipekee, peculiar.
watu wa kipekee duniani kuliko makabila yote. Inamaanisha ya kwamba na Mungu anasema ni agano lake. Je, agano la Mungu linabadilika? Je, linabadilika? Haliwezi. Haliwezi likabadilika. Sasa leo kama kweli utasema Sabato iliisha kweli kweli, inamaanisha ya kwamba Mungu anabadilika. Mungu habadiliki. Agano lake halibadiliki, linasimama milele. Angalia, Mungu anasema hivi. Wale ambao wanasema Sabato ama agano hilo ilikuwa ni kwa Waisraeli peke yake. Angalia vile Mungu anasema. Deuteronomy 29:14, Kumbukumbu la Torati 29 mstari wake ni wa 14. Mungu anasema, wala sifanyi na nyinyi peke yenu agano hili na kiapo hiki. Na ukumbuke Mungu anafanya agano na wana wa Israeli baada ya wana wa Israeli kupata mateso miaka 400 katika nchi ya Israeli. Kwa hivyo Mungu anafanya agano na hao baada ya kuwatoa katika utumwani, mateso ya mfalme Farao. Maana walipokuwa kule hawakukuwa na freedom of conscience ama freedom of worship, hawakukuwa na uhuru wa kuabudu. Walikuwa wanafanya kazi 24/7. Mungu hawakumpatia Mungu nafasi ama hawakupata nafasi ya kumwabudu Mungu. Basi Mungu akawahurumia, akawaokoa. Sasa walipokuwa njiani, kabla hata hawajafika Kanani, kabla hawajaanza kumwabudu Mungu ili waweze kumtolea Mungu ibada ya kumpendeza. Maana tunaposoma kitabu cha Waebrania 12 mstari wake wa 28, Mungu anasema basi nitoleeni ibada ya kunipendeza. Sasa kabla wana wa Israeli hawajamtolea Mungu ibada ya kumpendeza, Mungu alimwambia Musa, panda huku mlimani, nikupatie principle, nikupatie maagizo vile hao watu wanafaa waniabudu. Mungu hakuwaachilia tu vile alivyowatoa akawavusha bahari ya Shamu, akawaambia sasa endeni. Endeni mkafanya kama vile mnataka. Si hivyo ndio mtumishi Mwamkemwa anasema sasa hivi? Kwa sababu tumeamini msalaba, sasa tunaweza tukachagua siku yoyote. Hiyo ni kuenda kwa akili zetu. Hiyo ni kutumia maagizo yetu. Mungu hakufanya hivyo, na hiyo ndio the foundation. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 9. Maandiko yanasema ya kwamba yote yaliyowapata wana wa Israeli yalikuwa ni onyo kwetu, kutufundisha sisi tusirudie yale makosa waliorudia. Inamaanisha ile misingi ambayo Mungu aliwapatia Waisraeli ndio misingi ya kweli na ndio misingi inayodumu mpaka kufungwa kwa historia ya dunia. Ndio maana Mungu anasema tujifundishe huko. Anasema wala msing'ung'unike kama wengine nao walivyong'ung'unika kule jangwani, wakaharibiwa na yule malaika aliyeitwa Mwarabu. Wala msimjaribu Bwana kama wengine walivyomjaribu Bwana, wakaangamizwa watu maelfu siku hiyo. Mambo hayo yaliandikwa kwa ajili ya kutuonya sisi watu wanaokaa zama hizi. Sasa kama mambo hayo yanatuonya sisi, yanatuonya kuhusiana na nini? Yeah? Yanatuonya kuhusiana na nini? Kuhusiana na agano ambalo Mungu alifanya na wana wa Israeli. Na tunaona katika Agano Jipya tunapata Waisraeli wa kiroho, watu wa mataifa wanaendeleza ahadi, agano la Mungu, wanaendeleza agano, wanaendelea kusimamia misingi ambayo Mungu aliitoa katika Mount Sinai. Maana Mungu anasema hivi, angalia, alikuwa amewaambia vizuri, ikiwa mtatii sauti yangu mtakuwa tunu kwangu. Lakini Waisraeli walipokataa, Mungu akaita makabila mengine na mataifa mengine yaendeleza agano lake. Na Mungu alikuwa ameahidi akasema hivi, angalia, akasema wala sifanyi na nyinyi peke yenu, wala sifanyi na ninyi peke yenu agano hili. Angalia mtumishi Mwamkemwa, agano la Mungu ambalo Mungu alifanya na wana wa Israeli ikiwemo Sabato. Mungu anasema afanyi na Waisraeli peke yao. Anasema ila na yeye aliyesimama hapa nasi leo mbele ya Bwana. Anasema agano hili na wahusu nyinyi Waisraeli wote ambao mmesimama leo mbele za Bwana. Anasema Mungu wetu na yeye asiye kuwepo pamoja nasi leo. Inasema pia na yeye asiye kuwepo pamoja nasi leo, agano hilo linamuhusu. Inamaanisha ya kwamba agano ambalo Mungu aliweka Ni la vizazi na vizazi, and that is the foundation ya kweli ambayo inafaa endelee. Yaani ukisema tu unamwabudu Mungu wa Israeli, unamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, basi agano lake ndio hili, ikiwemo Sabato ambalo Mungu anasema inafaa endelee mpaka kipindi cha mwisho. Lakini leo Mwamkema anataka amwabudu Mungu wa Israeli, lakini aachane na agano lake. Mwamkema anataka amwimbie Mungu wa Israeli, lakini aachane na Sabato ambayo ndio agano la Mungu. Hiyo haiwezekani. Na ukivunja neno moja, basi umevunja yote. Hiyo ndio makosa ambayo Mwamkema anajaribu kufundisha watu, pamoja na wachungaji wengi wa Jumapili wanajaribu kufanya. Wanasema tumemwamini mwana wa Mungu, tumemwamini mwana wa Mungu, Mungu ambaye ndio Mungu wa Israeli, ako na mwanawe Yesu Kristo, lakini wanakataa kuyashika mafundisho yake, kuyashika neno lake. Kwa hivyo ni makosa, ni makosa. Kwa hivyo Sabato haiishi, Sabato haiishi because it is a covenant, yani agano. Ukisikia agano, agano ya Mungu haivunjiki. Hebu tumsikilize tena tuone anasema nini. Karibuni wapenzi wasikilizaji, tunaendelea kuchambua na kuangalia vile huyu mtumishi amejaribu kupotoa maandiko na kujaribu kufundisha watu uongo na kuaminisha watu uongo. Kwa hivyo yule ambaye atakuwa ana roho na hekima ya Mungu, na naomba watu waweze kuelewa na wafunuliwe, Mungu awasaidie waweze kuelewa, waweze kuona nuru hii ya kwamba agano la Mungu ni la milele, ili wasiingie katika mtego kama mtego wa wachungaji wengi walivyoingia leo. Lakini tunawaombea ili nao waweze kuwa na nafasi ya kuelewa agano la Mungu ya kwamba ni agano la kudumu mpaka Yesu atakaporudi. Barikiweni sana tunapomwangalia.
Lakini pia kwa kifo cha Yesu msalabani, kwa maana Masihi kukatiliwa mbali, ameziondoa sheria na amri zilizokuwa katika maagizo. Ameondoa sheria na amri. Yaani manake kama kulikuwa na amri yoyote, iwe amri 10, sijui amri za Sabato, sijui iwe amri yoyote, Yesu kaziondoa. Aliziondoa siku ya Ijumaa ambayo ndio yuko msalabani. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 mstari ule wa 15 anasema, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akafanya amani. Siku hiyo Yesu alifanya amani, ilikuwa siku ya Ijumaa akiwa msalabani.
Umeona kichaka ingine hiyo? Hiyo ni kichaka na tunateketeza moto sasa hivi, tunaichoma. Na wachungaji wengi wanajificha hapo ati Yesu alipokufa msalabani basi sheria zikaisha, kama vile anasema ati alipokufa msalabani sheria zote zikakufiwa msalabani, zikaenda na Yesu, zikaenda. Na hivyo ndio watu wengi wamejificha kwa hiyo kichaka, nachoma sasa hivi. Na ni maandiko hawaelewi, maandiko ya Paulo hawaelewi. Hebu kwanza tusome hiyo Waefeso 2 mstari wake ni wa 16. Angalia vile maandiko yanasema. Angalia Waefeso 2 mstari wake ni wa 16, haizungumzii sheria 10 ama amri 10. Tunafaa tuelewe hilo wapenzi, tunafaa tuelewe hilo. Angalia maandiko yako wazi, yanasema haya akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake. Kwanza andiko inazungumzia kwamba kuna uadui ambao Kristo aliondoa kupitia mwili wake. Ni sheria gani zile ambazo zilikuwa zinaleta uadui kwa ndugu na ndugu? Ni sheria gani? Is it 10 commandment? Ilikuwa ni amri 10 zinaleta uadui? Kama ni amri 10, naomba andiko. Sheria 10 zilikuwa zinaleta adui, naomba andiko. Ni sheria gani zilikuwa zinaleta uadui? Was it 10 commandment ama was it the ceremonial laws? Na naomba kujua hilo, maana hapa Paulo anazungumzia sheria ambazo zilikuwa zinaleta uadui kati ya ndugu na ndugu, na ndio Kristo akakuja akafia msalabani akaondoa ule uadui. Alafu inaendelea inasema, angalia, inasema kwanza, anasema ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo. Ni sheria gani zilizo katika maagizo? Ni gani? Ni gani? That is the ceremonial laws, not the 10 commandments. Sio amri 10. Amri 10 Ziliandikwa na Mungu mwenyewe. Lakini sheria ambazo zilikuwa zinaleta uadui ni sheria 600 za Musa kuendelea. Ilikuwa ikipatikana wamewasha moto siku ya Sabato, unapigwa mawe. Haya, katika amri 10, Sabato ya 4 ilisema remember the Sabbath day and keep it holy. Kumbuka siku ya Sabato uiweke kitakatifu. Katika hiyo amri ya 4 Mungu alikuwa amesema mtu mwenye atakataa apigwe mawe. Imesema tu remember the Sabbath day and keep it holy ilivyokuwa imeandikwa. Lakini katika sheria iliyoko ya maagizo, sheria iliyoko ndani ya maagizo ilikuwa ina defend, inatetea hiyo sheria ya 4, nasema mtu akiwa amewasha moto siku ya Sabato apigwe mawe. Lakini katika hizi 10 hakuna mahali Mungu alisema mtu apigwe mawe. Maana hapa Mungu alisema vizuri akasema usiue. Lakini katika sheria iliyoko katika maagizo, hiyo ndio ilikuwa inasema mtu akivunja Sabato auawe. Sasa kwa hizi mbili ni gani ambayo ilikuwa inaleta uadui? Ni gani? Tuambie Mwamkema, ni gani ambayo ilikuwa inaleta uadui kati ya ndugu na ndugu? Ni gani? Is it Ten Commandment or ceremonial laws? Lazima watu waelewe, na ndio kitu ambaye imewachanganya wachungaji wengi wa Jumapili. Hawajaelewa kutofautisha kati ya Ten Commandments jinsi inavyofanya kazi na ceremonial laws jinsi naye inavyofanya kazi. Sasa Paulo anapozungumzia sheria ambazo ziligongomelewa msalabani, ni sheria ambazo zilikuwa zinaleta uadui, enmity between brothers and brother, sister and sisters. Alikuwa Yesu aliondoa hizo, na ni kweli nakubaliana na Paulo, sheria ambazo zilikuwa zinaleta uadui lazima ziondolewe. Maana Yesu mwenyewe wakati moja walimletea mwanamke mzinifu. Katika Ten Commandment Mungu alikuwa amesema usizini, lakini katika sheria zilizoko katika maagizo, mtu akipatikana amezini anapigwa mawe. Ya Mungu 10 inasema usizini. Yaliyoko katika maagizo unauawa ukipatikana umezini. Ndio naona Yesu walipomletea mwanamke ambaye walikuwa wanadai amezini, walitaka waone Yesu vile ataamua hiyo kesi. Yesu akaambia yule mama, kwanza alianza na hao wazee akawaambia, ni nani kwenyu asiyetenda dhambi awe ya kwanza kumpiga mawe? Ala, Wayahudi wakashangaa, kwani kunaendaje? Si wewe ulisema wewe ndio mfalme wa Wayahudi? Si umesema wewe ndio Masihi? Lazima uendelee kushikilia sheria zilizoko katika maagizo. Huyu anafaa kupigwa mawe, huyu anafaa kupigwa mawe, huyu amefumaniwa. Lakini Yesu akasemaje? Si Yesu alikuwa Myahudi? Si alizaliwa katika bila Wayahudi? Ni nani anapinga hilo? Ya? Si alizaliwa hapo? Kwa hivyo alifaa kushika sheria zote za Wayahudi. Lakini ilipofikia kudefend sheria zilizoko katika maagizo, Yesu alisema ni nani ambaye hajatenda dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe mwanamke yule huyu. Kwa hivyo hii inamaanisha ya kwamba Yesu aliondoa hii sheria ambayo ilikuwa inaleta uadui. Ceremonial laws. Yesu akaiondoa akasema, mwanamke nimekusamea. Kwanza akamwambia enenda usitende dhambi tena. Wayahudi wakashangaa wakasema, ha? You are breaking our ceremonial laws. Unavunja sheria zetu. Unaenda kinyume with our tradition, vile ambavyo walikuwa wameelewa. Sasa wengi wanainterpret hapo, wanasema sheria zote ziliisha. Sio zote, my friend. We have to know how to differentiate the ceremonial laws and the Ten Commandments. Hiyo ndio kitu ambayo imewapiga watu wengi chenga. Kwa hivyo Paulo anazungumzia, anasema ni sheria ambayo ilikuwa inaleta uadui. Na nimeuliza swali nijibiwe. Ni sheria gani zilikuwa zinaleta uadui? Ni hizi ambazo ziliandikwa katika mlima Sinai na kidole cha Mungu, ama ni ceremonial laws? Ili tuweze kukuamini wewe kama kweli wewe Mwamkema ni mkweli. Naomba kujua ni gani ambazo zilikuwa zinaleta enmity between brothers, brothers and brother, sister and sister. Was it ceremonial laws ama the Ten Commandment?
I'm waiting for your response. Nangojea majibu yako. Tuendelee tumwangalie tena baadaye tuone anasema nini.
Lakini pia sehemu nyingine napo Yesu alisema hayo hayo ya siku ya tatu, kwa sababu kulikuwa na Wayahudi ambao walitaka kuendelea kubishana naye. Ni kutoka Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana sura 2, tutasoma ule mstari wa 18 mpaka wa 21. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Yesu anaongea habari ya hekalu la mwili wake, wale watu wanafikiri anaongea habari ya hekalu jengo.
Umeona makosa ingine hiyo? Kwambia kabla tumalize hii video utakuwa umejisikilia mambo. Maona anasema Yesu alipokufa na akafufuka akaharibu. Alipokufa anasema ya kwamba Yesu akaharibu hekalu. Hekalu ambalo lilikuwa ni la kuonekana. Ni kweli Yesu alikuwa anawafundisha Wayahudi wamwamini yeye, waweke mawazo yake kwake, wasielekeze mawazo katika hekalu, maana hekalu imeingiza uasi, imenajisi sabato za Mungu, imefanya watu wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu akawaonya watu watoe mawazo hapo, wamwangalie Kristo. Na ni kweli Kristo ni hekalu. Lakini sasa wewe unaposema Kristo sasa ndio hekalu, alipofufuka siku ya tatu ambayo ndio siku ya kwanza ya juma, unasema ya kwamba sasa ibada mpya ikaanzia hapo ya Jumapili. Uongo, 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 uongo. Tunauliza Yesu, tunakubaliana yeye ndio hekalu, ndio. Wewe Yesu ni hekalu, si ndio? Wewe Yesu ni hekalu. Wacha tukuulize, wewe ulipoharibu hekalu ya kuonekana, je, uliharibu na Sabato? Uliharibu na amri 10 ama ni hekalu uliharibu? Tunafaa tutofautishe. The destruction of Jerusalem is not the destruction of the Ten Commandment. Na wakati tutalinganisha ya kwamba hekalu ilipoharibiwa basi ndio Ten Commandments zimeharibiwa, you are done. Umekwisha, umeingia katika uongo. Umeingia katika uongo. Na pia tuelewe ya kwamba hekalu ilikuwa inamlenga Kristo, maana yale yalikuwa mifano, yalikuwa inamlenga Kristo. Kwa hivyo kazi ya hekalu, kulikuwa na makohani. Tunaona Kristo anakuja kama kohani, inamaanisha bado anaendelea kazi hiyo, lakini anaipeleka kwa njia nyingine tofauti. Si ya kwamba wakati anaharibu hii hekalu ya kuonekana, anaharibu paka ukohani, anaharibu paka misingi ama sheria ambazo Mungu alikuwa ameweka. Hapana. Ndio naona kwa hekalu ilikuwa ukiingia tu ndani hivi, ukifika tu kuna mahali pa kuteketezea wanyama, chetezo ya moto iko hapo, na hiyo ilisimamia msalaba wa Kristo, lazima angetolewa, maana before nyama iwekwe hapo lazima ichinjwe. Kwa hivyo hiyo ilisimamia msalaba. Ukipiga piga hatua kidogo hivi unapatana na maji kwanza, unanawa kwanza before ingie. Maji yalisimamia ubatizo. Alafu ingie ndani, utaona meza ya uonyesho ambayo iko na mikate 6 na iko na vitu kadhaa wa kadhaa hapo kwa hiyo meza. Ukipiga uso huku hivi unaangalia, unaona the altar of incense, yani madhabahu ambayo ilisimamia maombi na uvumba, moshi ilikuwa inatoka juu. Koani kabla aingie katika chumba cha tatu, lazima aconcentrate kwa maombi hapa kwanza, lazima ajitakase. Kisha maombi yake yakikubalika, moshi unaamka straight, unaenda straight mbinguni. Basi koani anafungua pazia, anaingia patakatifu pa patakatifu mno. Lakini hiyo moshi ikiendaenda hivi, huyo koani asidhubutu kufungua hiyo kateni, atakufa mara hiyo. Inabidi arudi tena katika maombi mpaka moshi iende straight. Kwa hivyo hiyo nasimamia maombi. Tunafaa tuwe watu wa maombi, na Kristo ndio mwombezi wetu, tena ndio koani wetu mkuu. Lakini watu wengi hawaelewi bado hiyo kazi inaendelea, lakini ilibadilishwa. Mambo ya kiroho sasa inafanyika katika spiritual, lakini wengi hawaelewi. Nilikuwa namsikia pia anapinga, anasema hakuna mbinguni hekalu. Hakuna, alikuwa anasema hivyo.
Na maandiko yako wazi, hekalu iko mbinguni, iko mbinguni. Huyu anasema hakuna. Sasa tuamini wewe ama tuamini maandiko? Kwa namsikiliza kwenye kitabu cha Ufunuo 11:19 akisema ya kwamba Yohana akionyeshwa ya kwamba sauti ikasikika mbinguni na ndani ya hekalu milango ikafunguka, wakaona sanduku la agano. Na hiyo andiko peke yake hilo andiko peke yake linatuonyesha ya kwamba sheria za Mungu zinadumu milele. Maana Yohana anaonyeshwa na anaambiwa aandike mambo ambayo hayana budi kuweka upesi. Kwa hivyo hayo mambo yalitimia lini? Kama wewe unapinga hakuna hekalu mbinguni, hayo mambo yanamaanisha nini na yalitimia lini? Maana ni lazima yatimie. Maana Yohana aandikii mitume ujumbe huo. Yohana akiandika Ufunuo wa Yohana, Revelation, mitume walikuwa wameuawa wote. Yeye peke yake alikuwa amenusuriwa na mkono wa Mungu. Walimtupa kwa mafuta, lakini hakukufa. Wakaamua mtupe katika kisiwa cha Island Patmos. Akiwa pale akawa na maswali mingi akimlilia Mungu. Mungu uko wapi? Mungu akashuka. Ukisoma Ufunuo 1 mstari wake ni wa 17, mstari wa 7. Mungu anashuka anasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ina maana najua mateso yako wewe Yohana. Acha kuhangaika. Ninajua mateso mnayoyapitia. Ninajua, nilikuwa naona wewe ukitupwa kwa mafuta, nilikuwa ninaona. Hata ukiletwa hapa Patmo nilikuwa najua. Maana mimi ni mwanzo na mwisho. Ina maana najua vile mlivyoanza katika hii safari. Mlipokuwa wanafunzi wa mwanangu Yesu Kristo mpaka mahali mlifikia, mpaka mwisho ambapo mnaona ni mwisho. Mimi najua pia mwisho, mwanzo na mwisho, Alpha and Omega. Na ukisoma juu verse 1, the revelation of Jesus Christ which God gave unto him to show unto his servants things which must shortly come to pass. Mambo ambayo hayana budi kuwekwa upesi. The things which must shortly come to pass. Yalikuwa yanatendeka lini hayo mambo ambayo hayana budi kuwapo? Ni mbele ya Yohana, maana Yohana anaonyeshwa na Yohana anaenda zake. Kwa hivyo kizazi ambacho kinafata baadaye mpaka kipindi chetu, ndio hiyo mambo yanatuhusu kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ndio naona Yohana hakuhubiri, mitume hawakuhubiri habari ya mnyama, hawakuhubiri habari ya sita sita, because it was not their message. The message in the book of Revelation, it is our message. We have to understand. Lazima tuelewe. Lazima tuelewe na lazima tupeane kwa ukamilifu ujumbe huo na tuelewe. Lakini watu wengi wameweka mawazo yao hapa kwenye kitabu cha Ufunuo. Watu wengi. Nilimsikia mwingine anasema unajua namba 66 ni namba ya kuonekana. Mwingine anasema ni barcodes ambazo zinapatikana kwa bidhaa za ukienda supermarket kuna namba ambayo inaitwa serial number. Mwingine alikuwa anasema wanadamu atakuwa anawekwa hiyo kwa kichwa na kwa mkono. Uongo. Uongo. Wameweka mawazo yao hapo na nitakuja kueleza biblically hiyo namba inaashiria nini na ni nini maana yake. Is it physical? Ni namba ya kuonekana ama haionekani? Na hiyo namba itafanyaje kazi? Maana watu wengi wamekuwa na madai mengi kuhusiana na hiyo namba. Kwa hivyo uongo mwingi, watu wameongezea uongo mwingi kwenye kitabu cha Ufunuo, na tuko hapa hatuwezi tukanyamaza. Lazima tuelewe. Kwa hivyo ujumbe ambao uko kwenye kitabu cha Ufunuo ni ujumbe ambao unatimia baada ya Yohana kufa na unatimia kipindi na ujumbe ambao unatimia kwa kipindi kifupi sana. Lakini je, ujumbe huo unavyotimia na unapoendelea kufunuliwa, ni wangapi wataelewa? Ni wangapi wamejua kuanzia kitabu cha Ufunuo 1 mpaka Ufunuo 22? Ni wangapi wanajua jumbe hizo? Ni wangapi? Ni wangapi wanajua maana ya Babeli? Ni wangapi wanajua ni Babiloni gani imeanguka? Ni wangapi? Hawajui. Wengi wameweka mawazo yao na uongo yao. Ndio naona mpaka anasema hakuna hekalu mbinguni, na kwenye kitabu cha Ufunuo inatuambia iko. Sasa Yohana alikuwa muongo, tutafata wewe ama tufate Yohana? Lazima tufate manabii wa kweli. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anaposema ya kwamba mimi ni hekalu, aondoi sheria zake, aharibu sheria zake. Ati vile aliharibu hekalu, basi hata sheria zimeharibiwa.
Ni andiko gani linasema hivyo? Tunaona tu hekalu imekuwa destroyed wakati Yesu yuko msalabani, alipokufa kabla akate roho. Nini ilifanyika? Pazia la hekalu lilipasuka pwa! Utukufu wa Mungu uliondoka. Na Mungu alimwambia Musa atengeneze hekalu exactly, yani atengeneze hekalu inayofanana na ya mbinguni. Kwa hivyo hekalu iko mbinguni na sheria original ziko mbinguni. Kwa hivyo hii inamaanisha ya kwamba sheria haziishi. Na pia zilikuwa zimewekwa wapi? Patakatifu pa patakatifu mno. Mbona hazikuwekwa nje hizo sheria? Mbona hazikuwekwa nje? Mbona ziwekwe hapo ndani? Hiyo inaashiria ya kwamba sheria zinakaa karibu na Mungu na malaika wameizunguka. Kwa hivyo hakuna siku sheria zitaharibiwa. Hakuna. Ndio maana wakati mmoja sanduku hilo lilipokuwa limechukuliwa baada ya wana wa Israeli kuasi, Mungu aliwaruhusu makafiri wakawa na uwezo wa kuichukua hiyo sanduku. Lakini baadaye kupitia watu manabii wake Daudi na wengineo, Mungu alimtuma Daudi na wakafanya matengenezo. Utukufu wa Mungu karudi na sanduku hilo likaenda kuchukuliwa. Ilipokuwa linarudi, kuna jamaa mmoja akajifanya kimbelembele. Alipoishika hivi, kwisha, akakufa. Mungu anazilinda. Anazilinda. Kwa hivyo sheria za Mungu zinalindwa throughout. Maana it is the everlasting covenant and it is the pillars of our faith. Hivyo sasa unaposikia mtu anasema sheria ziliisha, my friend, sheria ziishi. Kama ziko mbinguni na zinakaa kwenye kiti cha neema karibu na Kristo na Mungu, zitaishaje? Sasa tunauliza wewe Yesu, ni kweli tumekubali wewe ndio hekalu, hekalu ambayo tunafaa tu focus, tuweke macho yetu pale. Je, unasemaje kuhusiana na sheria? Ulipoharibu hekalu ya dunia, je, uliharibu pia na sheria ambazo zilikuwa zinashikwa ndani ya hekalu? Tunaona Yesu ni hekalu ndiyo. Sasa yeye atakuwaje hekalu na hekalu inafaa kuwa na sheria? Tunaona hata hiyo haingii hekalu akilini. Sasa ni nini kitaongoza hiyo hekalu ikuwe sawa? Ni nini kitaongoza wale ambao wataingia kwa hiyo hekalu? Ni nini? Tunajua tukiamini Kristo, tukiamini msalaba imeisha. Wewe, Kristo ndio hekalu na sheria hazitoki ndani ya hekalu. Ndio unaona anasema hivi kwenye kitabu cha Yohana Injili 14 mstari wake ni wa 15. Kristo anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Ati nini? Mkinipenda mtazishika amri zangu. Inamaanisha huwezi tenganisha Kristo na amri. Huwezi tenganisha hekalu na amri. Kristo, hekalu. Kinachoongoza ibada na ibada hiyo kubariki wale wanaoingia kwenye hekalu, wale wanaomwamini Kristo kama hekalu, lazima wawe na sheria. Sasa nini itakuingiza hapo ndani? Nini? Tunaona wengi leo wanasema tuko ndani, lakini hawajui ya kwamba ni vipofu wa kiroho. Hawako kwa hekalu, hawamjui Kristo. Kristo anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Angalia pia andiko lingine 15. Hiyo hiyo mstari wake ni wa 14. Kristo anasema hivi, angalia. Ninyi mmekuwa rafiki. Angalia, Kristo anawasifia. Anawaambia nyinyi mmekuwa rafiki. Nyinyi mmekuwa rafiki zangu. Mkitenda niwaamuruyo, ninayoamuru, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Anasema yote aliyoyasikia kwa Baba yake nimewaarifu. Na alipokuwa kule Mount Sinai, baba yake alisema nini? Baba yake aliandika nini? Ten Commandment. Ni nini Yesu Kristo anatuarifu? Anatuarifu kuhusiana na pillars of faith. Anasema ninasema hii misingi haiondoki, mkinipenda shikeni amri zangu. Maana Kristo hafanyi kwa nafsi yake pekee, anafanya kwa nafsi ama kwa mapenzi ya Baba, anafanya kwa mapenzi ya Baba. Anasema kila jambo ninalofanya sifanyi kwa mapenzi yangu, bali nafanya kwa mapenzi ya Baba yangu. Sasa leo watu wanasema sisi ni Wakristo na wasikilizi Kristo anasema nini? Kumbe ukimkubali Kristo kama hekalu, Kristo anakurudisha kwa Baba. Anakuambia fanya mapenzi ya Baba.
Ndio naona anasema kwenye kitabu cha Mathayo 7 mstari wake wa 21, anasema wengi wataniambia siku ile ile, Bwana Bwana, tulifanya miujiza kwa jina lako, tukatoa mapepo kwa jina lako. Lakini Kristo atawaambia, ondokeni kwangu, siwajui nyinyi. Tena anasema sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia kwenye ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Mapenzi hayo ni nini? Sauti iliyokuwa inaandika The Pillars of Our Faith at Mount Sinai, ambayo ilikuwa inasema ni hizi, shikeni sheria zangu. Hii ni maagizo, Waisraeli washike, Waisraeli washike, waendeleze. Na anasema sifanye na nyinyi peke yenu agano hiyo. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Lakini leo unasema mwingine anasema, mwingine tutasikia mwingine anasema hapana, haifai. My friend, mtakuja kulia, mtakuja kulia wale ambao wanasema sheria ziliisha. Na hiyo ndio mapenzi ambayo Mungu alikusudia wanadamu wayashike, wasikilize sauti yake. Wanadamu watakuja kulia baadaye. Watakuwa kwa makanisa wanaimba shangwe haleluya, shangwe haleluya, wanaimba pepea pepea, sijui peperusha bendera sijui ya nini, lakini mwishowe watakuja kushangaa, watasema hivi, na Yeremia aliwaona. Angalia, najua kuna watu wanafikiria tunasema mchezo. Angalia kwenye kitabu cha Yeremia 8 mstari wake ni wa 20. Angalia, angalia vile watasema, hey, mavuno yamepita, wakati wa hari umekwisha, wala sisi hatukuokoka. Hey, watasema hawajaokoka. Kwa hivyo ni watu ambao walielewa mavuno, ni watu walielewa wakati wa hari, lakini wameachwa. They have been lefted. Waliachwa kwa njia gani? Because of hardness of their heart and because of their error, wameachwa. Wakati wa hari umekwisha, wala sisi hatukuokoka. Umeona? Wataachwa. Na sheria 10 zitakuja kuwekwa angani. Sheria 10. Acha Mungu atupe uhai. Na watu watanikumbuka kwa hili ambalo nalisema. Najua watu wengi wa Jumapili wamedanganywa na wachungaji wao. Hawaelewi kweli ambazo zinahitajika zifundishwe kwa makanisa. Ni kurukaruka na kucheza cheza na kutoa. Kutoa si mbaya, wala sipingi kutoa, maana kutoa it is a part of a true Christian. Ni sehemu ya Mkristo mwaminifu ambaye anafaa afanye. Lakini kutoa peke yake bila kuelewa, bila kusikia sauti ya Mungu, you are doing nothing. Kwani hamkumbuki Samueli? Alimwambia nani? Akamwambia jamaa mmoja, je, sadaka ni bora kuliko kutii sauti ya Mungu? Kwa hivyo jamaa huyo alijisifia na sadaka ambazo anatoa, lakini hakuzingatia sauti ya Mungu ilikuwa inasema aje. Kwa hivyo leo watu wamekubali Kristo alipojitoa kama sadaka, lakini wamesahau sauti ya baba yake inasemaje kuhusiana na the covenant, kuhusiana na the pillars. Wamesahau, wamesahau. Yesu anasema lazima tutende mapenzi ya baba yake ili tuurithi ufalme. Lakini tukimkubali yeye peke yake, alikufa msalabani. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nampenda sana. Nimeokoka, nimeokoka, unajua naenda kanisa ya Dream. Wewe, hiyo haitakuokoa. Jua sauti ya Mungu inasema nini, mapenzi ya babake inasemaje. Na hiyo ndio kitu ambaye imeua makanisa mingi, zimerudi nyuma, hawakuzingatia the message or the foundation ambayo inafaa ijenge ukweli na Wakristo wa kweli. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo Kristo alisema sheria zimeisha, lakini kuna mahali ambapo Kristo alisema hekalu itaharibiwa. Tuzingatie vizuri. Kristo alisema Jerusalem will be destroyed, not the Ten Commandment to be destroyed. Hajawahi sema hivyo. Alisema hekalu itaharibiwa na akaelekeza watu wamwangalie, maana Kristo alijua Ten Commandment is the pillar to those who will engage the last work of the salvation. Alijua the Ten Commandment is the pillar of the work for those who will engage in the last work of the salvation. Alijua ni misingi pekee. Alijua amri 10 ni misingi pekee ambayo Wale ambao wataishika watapata ukombozi. Alijua. Angalia, ndio maana alipoulizwa swali, angalia my friend, hao watu ambao wanasema Yesu alimaliza sheria msalabani, ni sheria gani tena hizi? Anasema kwenye kitabu cha Mathayo 19 mstari wake ni wa 16. Angalia, mnataka tupeleka wapi haya maandiko? Na Yesu anajigonga. Mbona hakusema nitazimalizia msalabani? Hakuna haja ya wewe kushika. Angalia, acha niisome kwanza. Natazama mtu mmoja akamwendea, akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani njema ili nipate uzima wa milele? Huyu ni mtu, na huyu mtu anawakilisha Wakristo wote duniani. Huyu mtu anasimamia wote ambao wanadai uzima wa milele. Kwa hivyo alielewa Kristo ndio njia peke yake ya kweli na uzima. Akasema wacha nimwendee ili nipate uzima, maana walielewa yeye ndio njia. Alielewa kama vile leo Wakristo wote wameelewa ya kwamba Kristo ndio njia, kweli na uzima. Hakuna mwenye anapinga hilo, lakini tu wanapofika kwake wanamuuliza tufanye nini ili tupate uzima wa milele. Angalia vile Kristo anajibu. Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja tu, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Ndio nikasema amri, it is the pillars of our faith and it is the only pillars that will make us to overcome sin and to be righteousness before God. Na Yesu anahakikisha anasema zishike amri. Ukitaka kuingia wapi? Uzima. Ukitaka kuingia wapi? Mbinguni. Ufalme wa mbinguni. Ukitaka kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, Yesu anamwambia aje. Sijui kama mnanisikiliza watu wa Mungu. Sijui kama mnanipata. Mwankemwa, sijui kama unanisikiliza. Huyu ni Yesu anasema. Mbona hakusema hapana? Amini msalaba. Amini msalaba utaenda. Mbona hakumwelekeza huko? Na nyinyi leo mnatuelekeza kwa msalaba. Mnasema ziliishia huko. Mbona kwani Kristo hakuwa anajua kesho yake? Tuseme sasa alidanganya huyu, tuseme alidanganya huyu. Tuseme alimdanganya. Akimwambia shika amri, alafu baadaye Kristo anaenda anamalizia zile amri tena msalabani. Alikuwa anajichanganya, alikuwa anadanganya huyu. Watu wa Mungu tuwe makini. Kristo hawezi akajicontradict, ni sisi tunajicontradict kwa ugumu wa mioyo yetu na kwa kutokuelewa kwetu. Yesu anamwambia ukitaka kuingia kwenye uzima wa milele zishike amri. Anamwambia zishike amri. Hata wewe leo ili uingie katika uzima wa milele lazima ushike amri, maana hiyo ndio everlasting covenant ambayo Mungu alitoa katika Mount Sinai. Hiyo ndio misingi pekee, maana amri zitatufundisha kukataa ubaya. Amri zitatufundisha. Amri ni kama kioo, inatuonyesha kosa, inatuambia ukifanya hivi ni makosa. Hii amri inakwambia hapana, haufai kuzini, haufai kuua, haufai kuiba. Oh, kumbe sifai kuiba. Ehe. Ehe. Ingine haufai kutamani. Ehe. Haufai kuvunja sabato. Ehe. Haufai kuwa na zinakuonyesha. Unajioji, unaomba nguvu mbinguni, zinakusaidia. Yesu anakusaidia kuwa mtakatifu. Lakini first step, kioo, amri 10 na kuonyesha, kisha uanze kutafuta utakatifu wa Mungu. Maana hakuna mtu ambaye ataitwa mtakatifu na hakuna mtu atakayeenda mbinguni asiposhika amri. Na narudia, hakuna mtu ataenda mbinguni, labda hawa hajajua, lakini kama mmejua alafu mkapinga, na kama mmehubiriwa alafu mkakataa, hakuna uzima wa milele. Kama huyu sasa alihubiriwa, huyu sasa kama alienda alafu akakosa kuzishika, wewe unaona huyu mtu ataenda wapi? Na hiyo swali nauliza leo, mnatuambia amri zimeisha, na Yesu aliambia huyu mtu azishike amri, na anataja hizo amri, anasema usiue, usiibe, anamtajia kidogo yake hapo, anamwambia, na tunaona ananukuu, Yesu ananukuu katika amri 10, maana yale ambayo amenukuu hapa yanapatikana katika amri 10. Sasa tuseme ya kwamba Yesu alimkosea huyu mtu hatapata uzima wa milele. Sasa huyu mtu Kama hakutekeleza hizo amri vile Yesu alimwambia, siku ya mwisho atapata uzima wa milele? Atapata? Hiyo ndio swali nauliza. Atapata uzima wa milele? Hawezi, maana Kristo alimwambia ukweli. Lakini leo mbona nyinyi mnatuambia hapana, tunafaa tumwamini Kristo, tuachane na amri ziliishia. Wewe my friend, mbona Yesu hakusema hiyo maneno? Yesu alisema wapi? Na mbona Yesu aambie huyu? Mbona amwambie azishike? Si wako na yeye hai? Kwanza aliongea one on one, one on one, moja kwa moja na yeye. Mbona amwambie hivi? Waacheni uongo bwana, waacheni uongo, waacheni uongo. Tumalizie andiko. Lakini ukitaka kuingia katika uzima wa milele zishike, zishike amri. Kisha kijana akamwambia ni zipi? Sasa huyu akauliza ni zipi? Yesu akamwambia ni hizi: usiue. Usiue inapatikana wapi? Katika ceremonial laws ama katika 10 commandment? Usiue inapatikana katika 10 commandment. Katika ceremonial laws ndio kulikuwa na amri ya kusema ua yule ambaye amevunja sheria, lakini katika 10 commandments ndio ilikuwa inasema ya kwamba usiue, na ndio Yesu ananukuu. Kwa hivyo Yesu ananukuu katika 10 commandments, anukuu katika ceremonial laws, hizi aliachana nazo, lakini hapa kwa sababu this is the foundation of our pillars or this is the pillars of our faith, ananukuu hapo, anasema do not kill, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Hiyo ni amri ya tano. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini? Kwa hivyo hata yule kijana alikuwa anajua hizo amri zinafaa zishikwe, zinafaa zishikwe. Na hakuna Myahudi alikuwa na shida na Sabato, hakuna. Na hapo ndio tunakuja, wacha tumsikilize kwanza.
Ndivyo ilivyo hata leo. Kuna wengine baada ya Yesu kwamba amefufuka, wanaendelea kushikilia mambo ya kale, wanaacha mambo mapya ambayo Yesu ameyaleta.
Mtihani. Kama kuna watu wanamfuata huyu jamaa, wangojee kuingia kwa shimo, na hiyo anasema bila kuogopa. Wasipobadilika, wasipobadilisha misimamo yao. Mumemsikiliza vile anasema? Anasema Kristo alipokuja alileta mambo mapya. Ati wale ambao wanashika Sabato bado wanaendelea na mambo ya kale, bado wanaendelea na mambo ya kale. Yeye ako katika new, yani ako katika kizazi kipya, Gen Z. Hey. Hiyo ndio uangamifu mkubwa mkubwa ambao utasababisha makanisa mengi kuangamia. Na lai tungelijua maneno na uzito wa maneno ambayo ameyatamka hapo, ya kwamba Kristo alileta mambo mapya akaondoa ya kale, ungejua uzito wake, ungepiga magoti uombe msamaha. Eti sisi tunashika mambo ya kale? Ndiyo, maana mambo ya kale ndio msingi wa kweli, na Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Isaya. Angalia, unataka kuondoa our old landmark, unataka kuondoa misingi ya zamani. Tulishawekewa shamba na mababu zetu, tulishawekewa shamba na mababu zetu, wakasema shamba lenu linafika hapa na hapa. Wewe unataka kusema hapana, tuachane na hii. Hatuwezi. The old truth, hiyo ndio kweli yetu, hiyo ndio kweli ambayo tunafaa tuwe hapo, hiyo ndio kweli ambayo tunafaa tusimamie. Na Kristo hajaleta mambo mapya, my friend. Kristo habadiliki. Wacha kwanza tusome hii ya Isaya. Katika Isaya 49, angalia vile manabii wanatushauri. Manabii wakisema twende kwa mapya, kama vile wewe unasema nafuatana na wewe, lakini nabii wakisema hapana, wewe utashinda huko na mapya yako. Angalia Isaya 46 verse 9 anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Isaya anasema nini? Na Isaya ni nabii, yeah? Na mwenyewe akiwa mmoja wa kushika Sabato, alipata Sabato ikiendelea akaishika. Anaambia watu wakumbuke mambo ya zamani. Wewe unatuambia tuende tuingie kwa new. Siwezi. Hatuwezi tukaingia kwa new organization. Tunabaki kwa old misingi ambayo Mungu aliorganize mwanzo, Kristo akiwepo, maana Kristo mwenyewe Ndio mwanzo wa imani yetu na tena ndio mwisho. Wewe unasema Kristo ameleta mambo mapya. Hiyo ni uongo. Na hiyo ni kumfanya Mungu kuwa muongo. Angalia kwenye kitabu cha Ayubu. Hatuwezi tukatoka katika our old landmark, hatuwezi. Ayubu 8:8. Angalia vile Mungu anakushauri pia. Angalia pia Ayubu vile anakushauri. Huyo ni Isaya anasema tukumbuke mambo ya zamani. Wewe unaingiza watu kwa new mfumo mpya. Yaani mnakataa misingi ya zamani, misingi ya mababu wetu. Mnaingia katika new organization. Mutapotea my friend, mutapotea. Yaani mnabadilika vile kizazi kinabadilika, new generation. Wewe. Kweli ya Mungu haibadiliki, na hiyo nakuonyesha sasa hivi. Nabii kwanza amekataa, Isaya amekataa, pia Ayubu naye anasema hivi. Basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyaangalia yale baba zao walioyatafuta, kwani sisi tu wa jana tu, wala hatujui neno. Umesikia vile Ayubu anasema? Anasema tuangalie mambo ya zamani, tuwaulize mababu zetu, maana sisi ni wajana tu. Sasa unatuambia tuingie katika mfumo mpya, katika new, my friend. Hiyo ni kutupoteza, ni kututupisha network. Tunafaa tuangalie mambo ya zamani, na manabii wanakubali, na maana walielewa Mungu wa zamani ambaye aliongea na Ibrahimu, ambaye aliongea na Musa, Mungu wa zamani ambaye aliweka misingi akawapatia wana wa Israeli. Huyo ndio Mungu ambaye tunafaa tumtafute. Mungu wa zamani ambaye alimaliza kuumba mbingu na nchi, akaweka misingi, akaweka siku ya Sabato katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake ni wa kwanza, akaweka ikiwa kama the foundational truth. Abadiliki. Na ni kweli abadiliki. Lakini leo mnasema amebadilika. Amebadilikaje? Nyinyi ndio hamujielewi. Na sijatukana mtu. Nasema muelewi maandiko, hamujielewi. Kwenye kitabu cha Yakobo 1 mstari wake ni wa 17, Mungu anasema hivi: kila kutoa kuliko kwema na kile kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kigeugeu hakipatikani kwake. Mungu ageuki geuki. Mungu ageuki. Hata ameweka landmark, alafu kesho atoe, aweke, asongesha, aweke mbele, ama atoe arudishe nyuma. Si hivyo ndio unajaribu kumaanisha? Hapana, Mungu anaona mbele. Kwa hivyo akiweka kitu anajua hii kitu kitasaidia vizazi vijazo. Lakini kwa sababu ya vizazi ambavyo vinaingia kwa new movements, wanaingia katika new truth, yani wanaziita kweli mpya. Kristo alipokufa kweli ingine naanzia hapo. Hao ndio wamesababisha dunia inapigwa leo hivi. Wanasababisha magonjwa yamejaa duniani. Wanasababisha Mungu amekasirika na duniani. Wengine wanaomba maombi ya ijibili kwa sababu wako katika misingi mipya. Hawazingatii katika misingi yao ya zamani. Old landmark. Hawako hapo.